Mtu ambaye nimekuadhibu mara mbili. Ni kweli sio kweli?
Endelea na ile zoezi unalofanya, unasikia raha sio?
Lazima usikie raha kwa sababu mimi ndo mtu ambaye kwenye maisha yako yote nakukosesha amani. Si ndio? Ndio mtu ambaye nakukosesha sana amani. Kwa hiyo salamu za kutoka Mbarali zimekufikia na tukawaambia waendelee na utaratibu ule ule. Utaratibu ule ule. Huku kuna baridi. Kama mtamwagia maji wachezaji kichwani ili mwili ipoe, basi mje na mabeseni na magaloni. Sawa. Kisha salamu. Mbarali tumewachia message wasema wanalifanyia kazi mechi ya kesho ya nusu finali. Ongea hapa, Mbarali wanasikia.
Alichokuwa anakifanya ndugu yangu Peter hapa kuweka sawa kola yangu, huu ni utaratibu ambao unaanza rasmi sasa hivi mpaka mwisho wa msimu huu. Nafikiri mnafahamu kwenye kanuni, baada ya bingwa kupatikana, timu nyingine huwa zinafanya guard of honor. Unajipanga pale, mnapiga makofi, machampioni wanaingia. Huku kwenye wasemaji huku hawa kazi yao ndio hii. Kuhakikisha msemaji nimeamkaje, nimependezaje na ninaonekanaje. Hii ni guard of honor. Asante sana bwana Peter na nashukuru kwa hilo. Aliyotaka kuzungumza hapa ni msemaji wa Ihefu Football Club ambaye mara ya mwisho timu yake ilipokutana na Yanga hili amesahau kusema. Adunda dunda kama kitenesi hapa, maneno 1000 cha msingi hajakisema. Mara ya mwisho timu yake kukutana na Yanga, matokeo yalikuwa kama Novemba 5. Tofauti ni moja tu. Nyinyi mlipata goli nyinyi?
Sawa mwalimu.
Walipata goli? Waandishi nikumbusheni, kwenye zile 5 hao walipata goli? Alipata? Hawakupata? Safi sana. Kwa hiyo 5-0. Tulipiga Ihefu 5-0. Na tulipiga Ihefu 5-0 kwa sababu hawa nao hawaeleweki. Wameingia kwenye ule mkumbo wa timu isiyoeleweka. Mara wewe timu imeenda wapi? Mara timu imeibukia sijui wapi, yani haujui kwanza address yao iko wapi, hujui timu inamilikiwa, yani timu inahangaika tu. Tukawaambia nyie mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Hii Ihefu ina mgogoro na Yanga. Mmeenda kununua kiwanja chenye mgogoro. Tukawapa 5. Sasa tunawaambia ndugu yangu Peter, siku ile pale Azam Complex tulikuwa tumetoka kuchukua mwili hospitali. Na aziko ni kesho. Sheikh Amri Abeid Kaluta. Ulivyochukua 5 tulikuwa tumechukua mwili wetu hospitali, nyumbani kwa ajili ya dua. Kesho ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunafahamu msimu ujao jina la Ihefu haitakuwepo. Tutakwenda kulizika kesho. Ili ikitokea hata kuna mtu mwingine akafikiria kutaka kununua timu ya Ihefu, akumbuke huo msiba kesho Sheikh Amri Abeid Kaluta. Sisi tunakuja kwenye kombe hili hatuna ugeni. Sisi ndo machampioni watetezi. Sisi ndo mabingwa watetezi wa kombe hili. Na as long as hili kombe linadhaminiwa na benki CRDB ni la kwetu. CRDB ukijani ukijani ule hauwezi kuingia na blue blue. Huu ukijani tunaongezea njano tu. Yanga bingwa wa CRDB Federation Cup. Ina sound vizuri kidogo mdogo wangu. Kijani changanya na blue, hata ukienda kwenye kuchanganya rangi unapata vitu vya ovyo. Kijani unachanganya na njano, nyeusi kidogo, Yanga bingwa wa CRDB Federation Cup. Nichukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tukaribie kwa wingi sana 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 kesho Sheikh Amri Abeid, tuje tuishangilie timu yetu. Hizi mambo za kuja uwanjani na kuwa na stress stress, Yanga tumeshaachana nazo. Tuje tuishangilie timu yetu. 100% tutakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa kesho. Tunajiamini kwa sababu tunayo hiyo quality ya kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kataja wachezaji wake hapo, wavunja kuni, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Hawa wote ukiwajumlisha wataja hawafikii magoli ya Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gabi yupo hapa. Watu ongeze wako mmoja mwingine.
Mwambie Zikile, Leni Kisu yupo.
Shehe. Hao wote uliwataja hao sio nane, ukiwajumlisha wote kwenye kapu moja au watie kwenye blender wasage. Alafu wageuze kwa magoli, hawafikii magoli ya Aziz Ki. Aziz Ki mmoja yupo. Nikiendelea huko kwa msiba, niache na huyo mmoja yupo.
Sawa, hata Leni Kisu yupo.
Pacome Zouzoua akashatoa bandage yupo. Oh, nyie mna bahati. Hawana bahati ya kuipata Yanga full. Kesho Sheikh Amri Abeid. Yanga full iliyokamilika wataipata hawa. Yeah. Niwaambie wananchi, karibuni sana Sheikh Amri Abeid kesho. Burudani tulioandalia ni burudani yenye mwendelezo wa sherehe zetu kuelekea kwenye sherehe kubwa za msimu huu.